Jamani, yaani watu tunahangaika, tunasomesha mtoto, unata huruma jamani, haki ya Mungu hao watoto jamani, hapana jamani. Unakopesha vijola mijitu mtaani hailipi, unagombana na majirani zako, lakini mtoto yani hata kidogo kuonea huruma wewe mzazi, linaenda kubeba mimba hilo huko. Aya, hiyo mimba unabeba kusaidia, yuko wapi naye atakusaidia? Yaani nimechoka, sina hata na ngoja kakake aje. Na hivi ninavyomjua atakoma mbona. Yaani nimechoka, sina hata cha kusema mimi. Na ngoja kakake ajue kinachoendelea. Maana mimi nitafanya, lakini haki ya Mungu hao watoto yaani hey! Vipi baba? Vipi baba?
Kaa hapo bi mkubwa, acha.
Hapana, hapana mwanangu, vipi baba, mbona umekuja?
Bi mkubwa tulia hapo. Nimesema tulia hapo bi mkubwa.
Hapana mwanangu, vipi?
Bi mkubwa acha kuniletea mapepe.
Ndio shida nini mwanangu? Nini shida baba yangu?
Sikia mama, sikiza. Ah, ngoja kwanza, sikiza mama.
Hapana baba yangu, hapana, hapana baba yangu.
Mama tulia kwanza.
Hebu tulia baba yangu. Nini shida mwanangu?
Sikiliza kwanza mama.
Pole baba, nini?
Mimi nimekuja. Mama umenipigia simu hujanipigia?
Nimekupigia mwanangu lakini hapana.
Tulia, si umenipa kesi ya sister.
Sawa mwanangu, sawa.
Ah, tulia, kaa.
Sawa babangu, nisamehe.
Ah, kaa tuongee, kaa tuongee, kaa tuongee.
Basi sawa babangu. Sawa. Sawa tukae babangu, tukae babangu.
Kaa tuongee.
Ngoja nione.
Sikiza bi mkubwa. Ah, tulia kwanza. Hii acha. Bi mkubwa hii zana unajua.
Hapana mwanangu. Hebu tulia babangu.
Ah, yete ache ukuache tulie kwanza.
Haya sawa, tulia basi mwanangu.
Sikiliza bi mkubwa nikwambie sawa.
Haya sawa mwanangu, nini shida?
Mimi bi mkubwa nimefuata wito wako. Kwa sababu mimi nimekuja hapa umenipa malalamiko kuhusu sister.
Sawa. Ndio.
Alafu kumbuka sisi bi mkubwa mimi ushanitolea maneno mengi kuhusu sister kusoma, mambo ya shule, si mambo ya nauli, mimi nagalamika unajua.
Sasa mwanangu, usiwe na hasira kama hivyo. Sasa tutazungumzaje mimi na wewe?
Ah, achana mazungumzo.
Mimi wewe unavyoumia na mimi mwenyewe nimeumia vile vile.
Huyo mtu anampa mimba dada yuko hapa.
Ah, mimi nitamjuaje mimi wewe unampa mimba?
Tulia bi mkubwa.
Ah, wewe tulia mwanangu, tulia. Sasa hapo kama unakuwa hapo unanikosea mimi sasa.
Tulia nitoe zana zangu.
Sio?
Bi mkubwa unajua unachanganya.
Angalia ndo wako haya.
Tulia kwanza. Acha kwa nitoe zana zangu.
Kwa hiyo dada yako kanikosea na wewe unakuja mimi unanikosea. Maana mimi ninalifanya mpumbavu.
Niache kwa nitoe zana zangu. Nataka nimalize.
Sasa hizi sana zako unammaliza nani?
Nataka nimalize. Yes, kampa mimba dadangu. Mimi nampa mimba yeye na
Basi mwanangu. Sawa mwanangu, basi sasa sikiliza. Hapo hayupo.
tulia, acha kwanza zana, acha kwanza zana. Acha kwanza zana bi mkubwa, acha zana zitulie.
Sikiliza mwanangu, ngoja kwanza. Mwanangu, kwa sababu gani unisikii?
Leo mimi naua.
Ina maana mimi nina mchango mbaya, watoto wangu wamnisikii?
Leo mimi naua.
Hapana.
Potelea pote bimdashi.
Sasa unamuua nani? Unaniua mimi mama yako?
Huyo alomtia mimba sister nitampata tu.
Yuko wapi? Utampata wapi? Unatafuta matatizo.
Bi mkubwa, jua kitu kitaa hiki chote mimi nimekuwa.
Sasa tunaongeza matatizo, ndio tunaongeza matatizo mengine sasa.
Kitaa hiki chote mimi nimekuwa.
Tulia sasa, tunaongeza matatizo mengine.
Nakijua.
Hata kama unakijua hii sasa unanifa. Sikili, tulia kwanza babangu.
Yesu anajiita muuni. Tulia bi mkubwa. Bi mkubwa nimekwambia tulia bi mkubwa.
Yuko wapi sasa? Tulia.
Nitakupiga bastola bi mkubwa.
Mwanangu, basi mwanangu, basi mwanangu, basi.
Tulia sasa.
Basi baba nimetulia. Basi mwanangu nimetulia mimi. Weka huko mwanangu, weka huko.
Ah, tulia kwanza.
Sawa nimetulia mwanangu.
Bi mkubwa sikia, mwana hizo zana hizo. Hizo mimi nataka nimalize.
Sawa ndio mwanangu.
Yaani kinachotokea hapa mimi ni kutoa majibu tu kwako.
Haya sawa. Sawa.
Kwa sababu mimi sister toka darasa la 7 kafaulu. Bi mkubwa alitolea maneno shit sana yani. Aya form 1, form 3 aje kutiwa mimba. Alafu anatoa mimba na chokochoko tu mshamba fulani.
Tutamtafuta kwa utaratibu mwanangu, kwani si taratibu zipo?
Bi mkubwa sitaki matatizo.
Sheria si zipo?
Sheria za nini?
Zipo sheria.
Sheria naijua mimi ndo naijua sheria.
Basi mwanangu, basi tulia.
Bi mkubwa tulia, tulia.
Aya, basi tulia mwanangu, tulia basi tulia.
Niache bi mkubwa.
Sawa nakuacha tulia, lakini ya mambo tushirikiane tuyajenge yaishe. Tulia kwanza mwanangu, usifanye hivyo mwanangu.
Tulia bi mkubwa. Acha sana.
Hapana baba yangu, tulia kwanza. Hebu yaani mimi mama yako tena.
Bi mkubwa nitakushuti unajua. Nitakushuti bi mkubwa.
Alichonifanyia mwenzio na nani atakunifanyia tena? Kwani nyinyi watoto mna nini?
Tatizo sio nini? Kwa nini mtu atiwe mimba sister?
Mimi mwenyewe babako alinitia mimba wakati niko shule. Mbona wazazi walikaa chini walikubaliana naye kaisha? Nikakuzaa wewe. Sasa haya leo tokea tutafute suluhu yaishe, maana sikutaka hata kuzungumza vitu vingine mpaka nimevizungumza. Wewe mwenyewe babako alinitia mimba mimi niko shule. Mbona mimi wazazi wangu hawakutaka kwenda kumuoa, hawakutaka kwenda kufanya nini? Leo hii babako niko naye. Kwa hiyo mambo mengine yaishe kwanza, inabidi tuyajadili.
Mama sikiliza nikwambie. Mimi nimekusikiliza kwa sababu mzazi, kwa sababu bi mkubwa, yani wewe ndio umenizaa. Wewe ndio umetuzaa. Mimi ndio wa kwanza, anakuja sister, anakuja sister, anakuja sister. Ila kwenye hili bi mkubwa mimi nilikuja kwa shari, yani lengo langu mimi ni uwe.
Sheria sisaidii. Tukae tuyajenge, tujue tunafanya nini. Sheria zipo, sheria zimewekwa kwa ajili ya nini? Japo inauma mwanangu, hata mimi mamangu na babangu waliumia, lakini mwisho wa siku babako kaniona wewe umezaliwa. Mbona mimi babangu na mamangu hawakufanya kama nilivyofanya?
Kwa hiyo kuniambia mama wewe mshamba atamuoa sister, atamuoa sister.
Atamuoa, hata taratibu zifanyike, atamuoa. Mbona mimi babako alinioa?
Sasa sikiliza bi mkubwa, mimi siondoke, nataka uite kikao. Huyo alomtia mimba sister, huyo sister na mzee hapo wote tukae tuliongee liishe.
Sawa, tutafanya hizo taratibu. Tutapata taarifa kwao, tutafanya taratibu. Mbona wazazi wake waelewa tu?
Hamna shida, nihifadhie silaha yangu. Ila hii hapa scoop, hii scoop, hii najua scoop.
Haya mwanangu. Hii hapa baba unipe.
Haina kunywa.
Haya sawa, sawa mwanangu.
Aha, mama nikupe na hii mama. Utakufa mapema, hii niache nife kidume wako.
Nipe mwanangu. Sifi, sifi, sifi mwanangu. Ngoja kwa.
Silaha hiyo mamangu zihifadhi. Mimi nakuja naua. Yaani mimi biashara hizo hapa.